Njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Kuna njia nyingi duniani na hatua nyingi mbele, kilicho chema sana maishani, chagua njia njema. Kuna nyota nyingi angani na sauti nyingi ulimwenguni, kilicho chema sana kizuri, chagua njia njema. Mara nyingi tunafeli, mara hatuoni mwanga, lazima tujitie moyo, tusimame imara. Mwanga huja baada ya usiku, jua huja baada ya mawingu, lazima tujitie moyo, lazima kufuata njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema. Njoo, njoo, njoo katika njia njema. Ukipata matatizo, tazama juu. Sote tunakutana na matatizo mengi sana. Sote tunahitaji msaada kila mara. Inua macho yako juu, huko mbinguni. Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Ukiwa na hekima ufuate njia njema. Kweli maisha yetu ni milima na mabonde. Kweli tuna uchaguzi mgumu wa kuweka. Lazima kufuata, kufahamu, kuchagua. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, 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 chagua njia njema.
Heri, heri ya Christmas, nyimbo tamu za pepea, rangi nzuri kote kote, watu wote shangilia. Mwana mdogo kazaliwa, mfalme mkubwa kakua, furaha duniani ameleta na amani kote kote. Furaha duniani ameleta na amani kote kote.
Ay, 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 ay. Hey, wimbo mzuri, hebu tucheze cheze. Sikiliza. Je, waona mwanga huu? Hey! Unaopenya mioyoni, unaweka watu huru, ni mwangaza wa Yesu. Unaweka watu huru, ni mwangaza wa Yesu. La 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 la. Hey! La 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 la. Hey! Tushangilie, tufurahie, tuimbe sote. Hey! Turuke ruke, tucheze cheze, tutangaze kote. Hey! Kazaliwa mioyoni mwetu, sasa si tuwake. Hey!
Shangilia kufurahia katika ufalme wake. Kazaliwa mioyoni mwetu, sasa si tu wake. Kushangilia kufurahia katika ufalme wake. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Furaha duniani ameleta na amani kote kote.
Pip, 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 pip. Oh, habari gani? Hamjambo. Nafurahi kuona leo. Kweli mimi ni Panya Biblia, na leo tunapenda kusikiliza na kuona habari ya Yesu alipozaliwa. Usiku mkimya, usiku ya utakatifu, ilikuwa usiku wa ajabu sana, tena pekee kabisa. Pip, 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 pip. Naona inaanza wakati malaika anakuja kutangaza au kumpa ujumbe Maria kwamba atabeba mimba. Mimba ya mwana ya Mungu ni ajabu sana. Ni yeye alichaguliwa kati ya wanawake wote duniani. Pip, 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 pip. Oh, leo atakuja mchumba wangu na mimi nafurahi. Nataka kusafisha, kupiga deki kidogo, hata kumtengenezea chai. Oh, itakuwa nzuri sana. Ah, Maria. Oh, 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 mwanga, mwanga. Maria, usiogope Maria. Oh, ni nani wewe? Mimi ni malaika ya mbinguni, nina ujumbe wako. Oh, ni nini malaika? Nataka kukuambia Mungu amekuchagua wewe kati ya wanawake wote duniani. Ameona roho yako, anapenda ubebe mimba ya mwana wa Mungu ambao atakuwa mwokozi kwenye dunia hii. Kwa hiyo uwe tayari kubeba sasa mimba. Ha? Mimi mimba? Mbona sina mwanaume bado? Mbona sijafunga ndoa bado? Itakuwaje mimi kupata mimba? Kwa sababu ni mpango ya Mungu, usiwe na wasiwasi. Mungu anakugusa na Roho Mtakatifu, halafu utapata mimba ya kubeba mwana wa Mungu. Kwa hiyo furahia. Hosiana, Hosiana, mpango wa Mungu ni mkubwa. Hosiana. Oh, hii ni ajabu sana. Oh, sijui Yosef atasemaje. Ngoja niende kumwambia. Ha, nimechaguliwa. Oh, oh, napenda kujinyenyekea. Hii ni mambo makubwa na ni wajibu wakubwa sana sana. Mimi mchawi, nachukia neno la Mungu, nachukia hata huyu malaika na mpango ya Mungu sipendi kabisa, kwa sababu italeta amani. Ah, sipendi mimi, nataka fujo na mavuruko na hasira. Oh, ngoja niongee na Yosefu. Yosefu? Ndio, habari yako? Nzuri sana, nataka kuongea nawe. Ehe, unataka kuniambia nini? Napenda kusema kwamba oh, umepata habari Maria mchumba wako ana mimba? Ndio, ninayo. Na wewe bado sio mume wake, amepata wapi mimba? Najua amepata wapi, ni Mungu mwenyewe amepanga. Hapana, ni uongo, sio Mungu. Ha, amepata wanaume wengine. Inabidi umwache sasa, umwache na uende mwenyewe Bethlehemu. Sawa sawa? Nitafikiri, lakini kama ni mambo ya Mungu siwezi kuacha kutii. Oh, naomba usikilize maneno yangu. Nitaomba Mungu anionyeshe ni njia gani. Halafu tunajiandaa sasa kusafiri. Tunaitwa Bethlehemu kwa sababu huyu mfalme anataka kuhesabu watu wote. Oh, pole sisi sana. Ni ajabu sana. Huyu mchumba wa bwana wangu Amepata mimba. Tena ana mimba kubwa sasa hivi. Na bado wanataka kusafiri. Wanataka kwenda mbali sana mpaka Bethlehemu. Oh, itakuwa ngumu kweli. Sijui atasafiri vipi na hali yake ngumu. Natumaini kwamba hatazaa njiani, itakuwa ngumu sana. Lakini nitaenda pole pole ili afike salama. Oh. Tumlishe sasa punda, tumpe maji, halafu atabeba mchumba wangu, halafu hataenda. Oh, haya, njoo sasa tuende. Tuna safari mbali sana. Tuende, tuende. Njoo basi, njoo, njoo. Oh, mwenzangu, sijui kama kondoo wote wamesharudi. Umeangalia? Mimi sijui. Hebu tuone kama kondoo wote wamerudi salama. Oh, usiku inaingia sasa na hatutaki kupata hatari. Hapa kuna simba wengi sana. Mwenzangu, njoo basi. Ndio, nitakuja, subiri. Aya, nimekunywa maji kwanza. Naona kondoo wote wamefika salama. Tufunge sasa geti, halafu tulale. Ndio, tufanye hivi, tuende kulala sasa. Haya, hamna shida. Tulale kabisa kabisa. Oh. Hosiana! Oh, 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 ay, ay, ay. Kuna mwanga kali. Oh, na kuna kelele, kuna wimbo, kuna nyimbo, kuna malaika mengi. Oh, naogopa, naogopa sana. Usiogope. Ha, nani ameongea? Usiogope. Unaitwa. Mungu ana ujumbe na ana mambo ya ajabu anapenda kuambia. Oh, kuna malaika. Ni wewe umetuma hawa wote wameimba imba, ha? Ndio, nina habari nzuri. Oh, habari gani unayo mpaka unateremka huku kutoka mbinguni? Habari yetu ni kwamba kuna mtoto amezaliwa hapa karibu Bethlehemu, kwenye ile chumba, nyumba ndogo ya ng'ombe. Wewe nenda huku halafu umtumikia. Nenda na wenzako. Mungu anawaita, anataka kuwaonyesha. Oh, mimi kweli? Kwa nini hajaita wafalme, wanatuita sisi ambao ni maskini? Kwa sababu Mungu amewatambua. Nendeni sasa na usichelewe, kwa sababu ni mambo ya ajabu imetokea sasa duniani. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Oh, sijui hii ni ndoto au nimeona kweli. Ha, ni ajabu sana. Ngoja nimwambie mwenzangu tuondoke sasa kabisa. Oh, tena tuende na kondoo moja tulete zawadi. Atafurahi sana sana.
Sitaki kabisa kabisa wakienda. Ngoja niongee na huyu mchungaji. Asiache kondoo wake. Akienda anatambua mambo ya ajabu, na hii nataka kuzuia. Hebu njoo hapa mchungaji wa kondoo.
Ndio, unataka kuniambia nini?
Nataka kusema usiende. Nani atatunza kondoo wote ukiondoka nini, he? Kuna simba wengi, nafuu ubaki tu. Kwanza unajuaje kama ni ukweli? Nani anahangaika kwa ajili ya mtoto mdogo hivi?
Kweli maneno yako yana maana, lakini kama ni malaika.
Wacha, wacha malaika, usisikilize mambo haya.
Lakini
Hapana, hapana, usisikilize wewe, baki hapa, ha? Mimi ni mfalme wa uongo.
Lakini kama Mungu ametuita, mimi ni nani kukataa? Na kama ni Mungu hawezi kutoa uongo. Nitaenda tu. Mungu atajua atafanya nini na mali yetu. Kama Mungu anatuita, tusiogope. Yeye yuko pamoja nasi. Nina hakika kabisa. Hebu njoo mwenzangu. Haya, ngoja. Nimechagua kondoo moja ambao tutabeba. Tutapata zawadi huko. Vizuri sana. Oh, tuende sasa. Tuende.
Kumwona kama ni ukweli maneno ya malaika. Oh, wamechukua mtoto wangu. Oh, nabaki hapa. Nani atatutunza sasa? Oh, hawa wabaya sana hawa wachungaji. Wametuacha mwenyewe. Nakasirika, alafu naogopa. Oh, alafu nasikia simba. Oh. Ngoja nikimbie, tujifiche wote. Ha, nina bahati kweli. Ah, kondoo wote wako mwenyewe, hamna tena mchungaji hata mmoja. Nitamaliza hata watatu. Nani atanizuia tena? Nitaenda tena, wako huko wanatetemeka. Nina njaa sana.
Simama!
Oh, wewe ni nani?
Mimi ni mlinzi wao. Rap, rap. Nimetumwa na Mungu. Rap, rap. Na nitazuia hatari yote. Rap, rap.
Wewe ndege hujui mimi ni simba? Ajabu sana, ajabu kweli. Hapa kwenye hii nyumba usiku huu imetokea mambo ya pekee. Huyu Mama Maria amefika tu hapa kutoka safari mbali, tena alichoka kweli. Lakini kuingia tu akapata uchungu, akazaa mtoto ya kiume. Na usiku ilikuwa ajabu sana, kimya, wanyama wote walinyamaza, ilikuwa kimya kabisa, ilikuwa usiku wa utakatifu kweli. Huyu mtoto ni mambo ya ajabu. Halafu wamekuja wageni, wachungaji, bado tunasubiri wageni wengine. Nasikia hata wafalme wanakuja. Oh, hii ni mambo ya pekee. Nashangaa sana. Mungu kweli alifanya mpango mkubwa sana.
Pip, pip. Oh, leo nina raha. Pip, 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 pip. Leo hamna fujo. Oh, nimeona usiku huu ni pekee. Ni mambo ya ajabu sana kweli kabisa. Ha, nimeona hata mbwa hajaning'ata. Kawaida ananifukuza vibaya sana, lakini leo ameniacha. Tena huyu simwogopi leo. Ha? Wow, wow, wow. He, ananilamba lamba. Pipi pipi. Ah, hana shida na mimi leo.
Leo sina shida kwa sababu ni usiku ya utakatifu. Leo tutakaa wote kwa amani na furaha na upendo. Na tunataka amani, hatutaki ugomvi, hatutaki vita, kwa sababu huyu ambao amezaliwa ni kabisa ni mwana wa ufalme. Ni mwana wa mfalme alafu wa amani. Kwa hiyo tunakaa wote sana, tunaweka sherehe ya kwetu.
Pip, pip, pip. Nzuri sana. Leo tutakaa kwa amani. Pip, pip, nafurahi sana.
Nashukuru sasa hivi wafalme wanapumzika kidogo. Wamefuata nyota ile juu hapa. Oh, wanataka kufuata nyota. Mimi nashangaa nyota ni nini? Anawaonyesha kitu gani? Oh, afadhali wanapumzika sasa na mimi naweza kupata maji kidogo. Oh, afadhali na mimi napumzika kidogo. Njoni wenzangu, tuondoke sasa. Huku Bethlehemu wanatusubiri. Inabidi tuende sasa. Afadhali tumeshakaribia sasa. Tumefika karibu, tunafurahi sana. Oh, tuende sasa sisi wafalme wote pamoja na huyu ngamia wetu.
Ni Krismasi tena jamani. Ni siku ya ajabu duniani kote. Ni siku kuu sana. Watu wamejiandaa vya kutosha. Makanisa yamepambwa, kwa maua na taa za rangi, na nyumba za watu vile vile zimepambwa kwa miti ya Krismasi. Kila mtu ana furaha na kupendeza. Kuna mapambo kila sehemu, mavazi ya kila rangi, zawadi nyingi sana, vyakula vitamu kabisa. Nasikia nyimbo za Krismasi kila mahali. Hata wewe umesikia eh? Hivi ni kwa nini? Kazaliwa Mwokozi wangu, Mwokozi wako, Mwokozi wa ulimwengu mzima. Hivi kazaliwa wapi na ilikuwaje? Ulikuwa ni usiku uliotulia sana. Mara kukatokea mwanga mkuu. Kumbe ni malaika walikuja kuleta habari za Yesu. Mamajusi nao wakiwa wamekuja wamebeba zawadi zao, tunu, manemane, uvumba. Wakiwa wamependeza, wamevaa kofia nzuri kama ya kwangu. Wakati huo ndo wakati Yesu alizaliwa katika mji mdogo wa Bethlehemu. Alizaliwa katika zizi la ng'ombe na kalazwa katika hori la kulia ng'ombe. Ni habari njema yenye furaha na amani. Kumbuka, yeye ndiye sababu ya Krismasi, azaliwe ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana tunapendeza. Usisahau tunaposherekea, tunasherekea ukombozi, ushindi, wokovu na amani tele. Tumalizie hadithi yetu.
Oh, umeona habari ya ajabu, mpaka wafalme wamepiga magoti mbele ya huyu mtoto ambao amezaliwa, ambao anaitwa Yesu. Na hii ni sababu siku hizi tuna sherehe sana, tunasherekea. Sisi tuna sherehe kubwa inaitwa Krismasi kwa ajili ya kufurahia Yesu alipozaliwa, kwa sababu imepindua dunia, imefukuza giza, imeleta mwanga, na yeye ni mwokozi wetu. Pip, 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 pip. Inabidi nifuate sasa watu kuwakumbushe ili wasisahau Yesu, wasimweke nyuma, wamweke mbele hata wakifanya sherehe. Pip, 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 pip. Mimi nataka kudanganya watu sawa sawa. Oh, Krismasi afadhali wanaenda sana shopping, wananunua zawadi, wanasahau ujumbe ya Krismasi. Oh, na nina rafiki yangu, njoo hapa Santa Claus. Oh, umekuja na furahi kweli. Wewe ni rafiki yangu sana kwa sababu tunaweza kuharibu hawa watu sawa sawa. Wasikumbuke Yesu, wakumbuke tu mambo mengine pembeni yote.
Sawa sawa, mimi nipo nawe, tutafanya kazi yetu.
Haya Baba Krismasi, tuende tuende.
Haya, tuende.
Pip, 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 pip. Nitaanza kuuliza watu kama wanaweza kukumbuka Yesu wakati ya sikukuu. Na sasa tuna sikukuu kubwa sana. Oh, kuna mama moja hapa. Anaona ametoka sokoni. Oh, habari yako mama?
Oh, nzuri. Shikamoo panya Biblia.
Marahaba. Oh, nafurahi kukuona. Umetoka wapi?
Nimetoka sokoni, tena nimenunua mambo mengi sana ili tufanye sherehe kubwa ya Krismasi.
Ndio vizuri, lakini usisahau sababu yake, kwa sababu Yesu amezaliwa.
Ndio najua, lakini sina nafasi kufikiri mambo haya. Napata wageni wengi sana. Niache tu.
Subiri, subiri.
Hapana.
Oh, watu wanakosa ile maana ya Krismasi kwa ajili ya kuhangaika tu. Hebu tuone, niangalie huku, nitaenda kanisani kuangalia huyu mchungaji anasemaje. Tena ni mzungu, naona ni missionary. Oh, huyu hapa hapa.
Dum, dum, dum.
Shikamoo mchungaji.
Marahaba. Ehe, unasemaje panya Biblia?
Mimi napenda kukukumbusha usisahau kuweke Yesu mbele kwenye sherehe ya Krismasi.
Ha, hujui unaongea na nani? Mimi ni mchungaji, tena missionari. Mimi najua mambo haya yote. Kwanza naomba utoke hapa, nataka kuweka urembo ya kanisa.
Lakini
wacha, lakini sina nafasi. Ngoja niweke urembo kwenye kanisa langu. Tutafanya sherehe kubwa sana.
Oh, watu hawaelewi. Na hawa kuna baba moja, ngoja nione anasemaje huyu baba. Baba, baba, Tuende Shoprite tufanye sasa shopping ya Krismasi. Oh, baba yangu ni mzuri, ananipenda baba yangu. Ameshanunua baiskeli kwa ajili ya kaka yangu, na mimi nataka kumwambia baba aninunulie nini. Oh, safi sana. Krismasi ni nzuri, ina maana ya zawadi wengi sana. Shikamoo baba.
Marahaba mtoto wangu.
Naomba tuende sasa Shoprite.
Ha, ndio tutaenda. Najua wewe ni mtoto mzuri. Oh, wewe ni binti yangu moja tu, nakupenda kweli.
Oh, baba, naomba uninunulie doli kubwa sana huku Shoprite. Ile doli kuna moja inaweza kufunga na kufungua macho. Napenda sana. Kama ukininunulia nitakupenda sana baba kweli.
Haya, tuende. Maana ya Krismasi ni zawadi, zawadi ya watoto wako. Safi sana.
Pip, pip. Oh, na mpaka leo kuna habari njema ya Yesu. Anapenda kuwakaribisha wote, na yeye awe number one, yeye awe mbele, mambo yote nyingine ni nyuma. Alafu sisi tumtumikie kwa maisha yetu. Lakini watu wakati ya Krismasi wanamsahau kabisa, shauri ya kuhangaika sikukuu. Sisi tusimsahau, mambo yote iwe nyuma tu, yeye mbele. Hosiana, Hosiana, Yesu amezaliwa. Hosiana.